Piga mtu bando la wiki, mpira mtamu kabisa. Ile Simba iliyologwa imepona.
Kama ulivyoona tumekuja na staili ya Ulaya. Simba sasa hivi imekuwa moja, Simba imeheshimu wazee, Mzee Dalali amekusanyisha watu, tumekuwa Simba moja kama ulivyoona.
Vipi labda mtoko hata kwako pia umefurahia?
Kwa kweli ushirikiano ulikuwa mzuri. Ushirikiano ulikuwa mzuri kama ulivyoona, timu imekuwa kwenye muunganiko, mwalimu amefanya alichokiahidi, mambo yameenda vizuri.
Mara kwanza mlikuwa mnasema kwamba Simba imemwingiza Kibu Denis sijui na nani, pengine mara baada ya matokeo haya mnazungumzaje?
Ni mipango ya mwalimu. Ni mipango ya mwalimu, huwezi kuingilia. Sisi ni watu wa chini. Kwa hivyo mwalimu anajua anachokifanya. Sisi tuwe wapole, matokeo yamekuwa mazuri, basi ni faraja.
Finali hiyo mnaingia.
Ndio.
Furaha yenu ikoje?
Furaha ni kubwa sana. Naomba na Simba tulie, tuendelee kuwa na umoja, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Mbona unasema umoja, kwani kumekosekana umoja ndani ya Simba?
Mechi ya kwanza ilikuwa na umoja. Simba ilikuwa imegawanyika. Ndio maana tukafungwa. Kwa hivyo naomba sasa Simba endelee kuwa na mpango mmoja, tushikamane, tuweze kusonga mbele.
Mna furaha kiasi gani? Wapinzani wenu wa jadi wanaenda kukutana kesho. Mchezo wao nao wa kuvuka finali. Mnasemaje?
Lolote linaweza kutokea. Kwa kuwa safari wametuheshimu, hatuja uchafua uwanja. Kwa hivyo kesho tunawatakia kila laheri. Lakini kama ingetuzi tungeuchafua uwanja, alafu balaa lingewakuta kesho.
Tunawatakia kila laheri.
Kila laheri.
Yanga.
Ndio.
Yanga washinde.
Yanga washinde.
Ni mara ya kwanza kusikia mashabiki wa Simba wanaombea Simba, wanaombea Yanga ishinde.
Tumewabeba mara nyingi hawabebeki. Safari tunawabeba tena. Waje kwa uangalifu, tutawabeba tena, haina shida.
Uzalendo unasababisha muiombee Yanga.
Tunaombea Yanga, uzalendo uwe mmoja.
Uzalendo mmoja.
Halo, shabiki wa Simba. Damu damu.
Mimi sio babu, mimi ndio mwenyekiti wa matawi ya Simba Temeke.
Hongera sana. Unazungumziaje
pale walipokufa? Kaburi yangu haya.
Unazungumziaje matokeo ya leo?
Haya matokeo ni gani kali kama unavyoona Sodoma na Gomora ndio leo.
Kabisa.
Kapigwa wiki kama alizopigwa Manchester 7.
Kabisa. Unaonaje uwezo wa Chama?
Bana, ndio maana mimi nasemaje? Nawaambiaga wana Simba, yule Chama tugawane dhambi zake moja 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 zitatosha. Kila siku nasema. Mnasemaje wenzangu?
Moja la mwisho. Mashabiki wa Simba waga timu inapofanya vizuri waga mnalaumu sana Simba. Leo mnaonaje?
Ngoja, kuna Simba na wana Simba. Hao wanaolaumu Simba ni wana Simba ambao tunawajua na nyinyi wenyewe mnawajua. Na leo tulipanga leo mtu akiongea ovyo ovyo atatutambua.
Sasa umesikia mimi kama mwana Simba sawa? Nasemaje? Sawa. Baada ya kuwapiga hao saba sawa. Mimi nachoomba, nachowaomba CAF sawa. Kama hii nani yako ni mbali CAF nachoomba. Tupangie Mamelodi sawa. Kwa sababu gani makundi sawa? Yapo manne sana. Hii moja tukutane nao ambayo alaja si ndio? Hili kundi la kwanza ataongoza Mamelodi, si ndio? Kundi la pili Esperance. Kundi la tatu sijajua, sawa? Ambaye naye atakuwa ni Mwarabu, sawa? Sisi namtaka nani? Mamelodi Sundowns. Kwa sababu gani? Saa 10 hata tukimchezesha isiyo na lawama, sawa? Saa 10 sawa? Tumpige hapa 3-1.
Na moja. Dada, mwanadada mweupe kabisa.
Nina furaha isiyoelezeka. Kwanza tumemkanda mtu 7 bila kafu, hiyo ni historia. Tunaomba Mama Samia milioni 35 zetu pale mezani. Yes. Si hii ndio Simba tunayojua. Wanalaumu kwamba Simba mbovu, sijui Simba ni wapi. Hii ndio Simba tunayojua leo.
Unawazungumziaje wale mashabiki wa Simba ambao wanadai kwamba kocha hafai, Robertinho hafai, Mgunda arudishwe?
Hamna shabiki, unajua shabiki siku zote shabiki anapenda furaha. Hakuna shabiki ambao anapenda kubuguziwa. Au sio? Kama leo tuna furaha ya wiki. Yaani wanasema how many days in the week?
Ya mwisho.
Haina shida.
Bro, unaitwa nani?
Naitwa Mudi Sabuli.
Leo matokeo leo umeyapokeaje?
Hakuna mwana Simba ambaye hajafurahi leo. Hii ndio Simba yetu tunataka sisi.
Kipi ambacho mmejifunza hapa?
Sisi kwa kawaida yetu hii, sisi hatupendi ile Simba ambayo tunashinda, lakini leo inauma. Mara sisi tutashikia leo. Hii ndio Simba yetu. Unapigwa 7 mpira mwingi.
Kuna afisa habari ambaye ameshawahi kusema kwamba Simba habari yao basi anaenda ni Horoya na Raja. Unatoaje?
Akapimwa akili baba. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba.
Kuna wale wanaomlinganisha Chama na Aziz Ki, unazungumza
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Hii ndio funguo yetu. Si Chama, yani wewe Chama wewe. Akiamua leo nacheza. Hakuna Tanzania hii hamna.
Mna neno gani kwa viongozi wenu ambao wameandaa hii mechi, wametoa bonus kwa wachezaji?
Tunawaambiaje? Simba tunataka sisi ndio hii. Na umoja, yani ile Simba tunataka sisi ndio hii hapa. Hiyo neno la umoja ni nguvu ndio hii. Simba nguvu moja ni
mama tunamfilisi mama jamani. Mama tunamfilisi sisi kwa sababu tunapiga 7-7 tu. Milioni 35. Mama angalia vizuri hawaweke wale sio
Mjomba. Cha msingi tunawashukuru viongozi wetu kwa maandalizi ya mechi, wameandaa mechi vizuri. Simba ambayo sisi tunaitaka mashabiki ndio Simba.
Okay, swali la mwisho. Kwa mechi ambayo mnaendea ya Raja, je, mtaenda kinyonge kwamba mnakubali mkifika mnaoshewa au mmejipanga?
Hatuwezi kwenda kinyonge, tunajipanga, tumejipanga. Kila mechi tunajiandaa.
Nahisi ni kipi ambacho Raja siku ile aliwazidia hapa ili hali ikapelekea mkapata magoli 3?
Ni mbinu za kimchezo, tumezidiwa kimchezo uwanjani, wamepata matokeo, lakini hatujakata tamaa kwa sababu tulifungwa mechi ya kwanza, tukafungwa na ile mechi ya pili, tukajipanga, tukajiandaa vizuri. Tunashukuru viongozi wetu wametupambania.
Okay, asante. Nani anatoa salamu ya mwisho kwa kina Chama na nani waliofanya?
Chama baba, Chama Mwamba Lusaka. Huyo hakuna kama Chama baba. Unapomzungumzia Chama ni Messi, yule ni Messi wa Tanzania.
Nikwambie kitu kimoja. Horoya si timu ya kubeza. Ni wale ambao wametoka kule wamejiandaa. Ni timu ambayo imekuja kucheza ipate ushindi, lakini walichokuwa wamejiandaa na sisi tulikuwa tumejiandaa. Tusije kwamba tumefunga goli 7 tukaona kwamba ni wachovu sana.
Kiufundi ukiangalia leo Horoya mmewashinda vipi kwenye nani ufundi wa mchezo uwanjani, namna gani mlipelekea nyie mpate magoli mengi hivi?
Kiufundi Horoya walikuwa wanajua kwamba sisi tunacheza pasi nyingi sana. Sasa na sisi tulichoenda nacho ni pasi za pembeni ambacho kiliwashinda wenyewe. Na ukiangalia magoli yote yalivyotokea ni pasi za kutokea pembeni tunapata goli. Lakini hatuwezi kuwadharau sana Horoya. Horoya ni timu kubwa Kiafrika. Kwanza wao ni fedheha sana kufungwa goli 7.
Leo hii amepiga mtu bando la wiki, mpira mtamu kabisa. Ile Simba iliyologwa imepona.
Mheshimiwa,
Tulikuwa tumepoza poza hapa katikati. Leo tumeonyesha uwezo kwamba hatutaki kuchezewa tena.
Mheshimiwa, mchango wako umetoa kama
mchango wa mama ndo mchango wetu wote.
Una baya mheshimiwa.